19 hapo kuna mtanange, tunaenda kukutana Simba na Yanga. Hii mechi unatabiria yapi? Kwa sababu hata iliyopita hiyo mechi ya Yanga ulitabiri na ikaenda vile vile, mechi kama mbili ulizitabiri zikaenda vile vile. Kwa hiyo hapa wape mkeka vijana, hii mechi inayokuja tarehe 19 Simba na Yanga, unasema matokeo yanaweza yakawaje kwa nani, kwa uzoefu wako wa mpira?
Leo nadhani ni Alhamisi leo eh? Eh?
Ndio.
Ilikuwa siku sahihi sana ya Ijumaa, sababu Jumamosi mechi.
Sawa sawa.
Nitabiria kitu ambacho kiko sawa sawa, lakini mpaka sasa hivi mchezo ni mgumu. Mchezo ni mgumu kwa timu zote mbili. Ni kwamba draw imetawala, sawa bwana eh? Lakini hatuiangalii sana, ni kwamba tuna siku moja ya kesho, hatujui madini gani tutazalisha, sawa eh? Kitimu Yanga iko vizuri, sawa, na ukitizama Yanga mechi inashinda kitimu, sawa bwana.
Sawa sawa.
Lakini sasa kuna mambo mengi katika Simba na Yanga, vitu kama hivyo Simba na Yanga katika mpira wao, basi ukitaka kuviangalia vyote, siku ya kesho ya Ijumaa ndio inakuwa ni siku nzuri sana kuzungumza.
Sawa sawa.
Leo tusizungumzie sana, labda
Kwa hiyo kumbe kuna factor ambazo za nje ya uwanja ambazo zinaweza zikasababisha mtu kushinda au kushindwa,
ndio maana nakwambia mpira wa Yanga na Simba una mambo mengi, sio tu uwanjani, unachezwa nje ya uwanja.
sio tu uwanjani. Vijana hawajui mpira ndio waambia.
Hawawezi kuelewa, wao wanajua tu kwamba wale wachezaji waliochukua basi ukiingia uwanjani unamfunga tu Simba. Simba afungiki hivyo. Simba anafungika kweli eh? Na masuala mengine vile vile yapo ambayo wale Yanga wenyewe, wale Yanga wenyewe, wale Yanga wenyewe wanajua, au wale Simba wenyewe wanafahamu.
Ndio. Wanajua. Sawa sawa.
Kwa hiyo miemko wana sana sana sana.
Wanakuelewa zaidi. Vijana wa sasa hivi wanaweza kidogo wasikuelewe kwa unachoongea sasa hivi.
Kwa vijana sasa hivi nyuma kabisa walikuwa wanielewi. Sawa eh? Wakawa na miemko ya ujana.